Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo unajua kwamba kwa miaka 5 iliyopita kwamba zimejengwa hospitali za rufaa za kanda, lakini sasa kwa maana kwamba kama unakumbuka kabla ya hapo ilikuwa tunapeleka watu nje na ilikuwa inatumika mabilioni ya fedha kupeleka watu nje kwa mwaka zaidi ya sasa hivi, kwa maana idadi ya watu walikuwa wanaenda nje imepungua sana, kwa maana imepungua kwa 95%. Kwa hiyo kwa miaka 5 ina maana tunataka ifike mahali imalizwe kabisa, ifike mahali teknolojia zote lakini na ujuzi wote ambao unahitajika kwa ajili ya kutibu watu hapa Tanzania unapatikana ili kuhakikisha huduma za afya ziko vizuri. Lakini kikubwa zaidi ni kuboresha hospitali zetu za rufaa za kanda, mikoa, wilaya. Lakini tunatamani tuende sasa kwenye medical tourism, kwa sababu ukienda sasa Muhimbili, kwa maana Muhimbili, ukienda Moi, ukienda pale Ocean Road, utaona kuna mataifa mbalimbali sasa yameanza kuja kwa ajili ya kutibiwa hapa Tanzania. Hii ni hatua nzuri sana kwetu, kwa sababu sasa kuna watu walikuwa wanaenda kupeleka watu wao India, kupeleka Ulaya na Marekani, lakini sasa wana option ya kuja Tanzania kwa sababu ya teknolojia ambayo serikali ya Tanzania imewekeza, lakini kwa namna ambayo serikali ya Tanzania imewekeza kwenye ujuzi mbalimbali kwenye sekta ya afya. Lakini tumejua kama unavyojua vimejengwa vituo vya afya 487, zahanati 1198, lakini vimekuwepo na hospitali za wilaya 102, hospitali za mikoa 10. Kwa hiyo tutaendelea kujenga, lakini wakati huo huo kuhakikisha vituo vilivyojengwa vinapelekwa watumishi, lakini wakati huo huo kuweka vifaa na vifaa tiba na madawa.
Naam, Naibu Waziri wa Afya umeainisha ikiwa ni mafanikio katika sekta ya afya. Pengine changamoto ni zipi? Na hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumekuwa na minong'ono mbalimbali, watu wakisema hospitali zimejaa wagonjwa, kuna ugonjwa mpya ambao unasababisha watu kushindwa kupumua na masuala ya nimonia. Bila shaka utakuwa umepitia kwenye mitandao ya kijamii ukasikia hii minong'ono. Nini kauli ya Wizara ya Afya kwenye minong'ono hii?
Kwa kawaida, kwa sababu sisi ni wanadamu, minong'ono yamekuwa ni kitu cha kawaida, na hasa ukiangalia kuanzia 2020 pale ambapo ilitokeza ugonjwa walisema ugonjwa wa CORONA, uliona kwamba dunia nzima ilipaniki. Kwa hiyo dunia nzima ilipaniki, lakini Tanzania kwa uongozi mzuri wa rais wetu John Pombe Magufuli iliamua kuchukua namna yake ya kukabiliana na huo ugonjwa, na ndio maana tulifanikiwa sana kwenye kupambana na huo ugonjwa, kwa sababu wewe kama unakumbuka mpaka ilipofika mwezi wa 6 mwaka 2020 kulikuwa na wasiwasi mkubwa kama tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi, na mwisho wa siku ili tulikwenda, hali yetu ilikuwa nzuri na tuliingia kwenye. Kwa hiyo kimsingi nchi yetu imecontrol hali ya matatizo haya wanayosema ya kupumua. Lakini ijulikane, ukienda kwenye website ya NIMR, ingia ni website ya NIMR, utaona, angalia miaka 10, wewe angalia, kuna watu kama wataalam kama 10 wamefanya utafiti na walitumia wagonjwa, mafaili ya wagonjwa 247,000 hivi. Walitumia na wakaangalia visababishi vya kifo na kuugua. Walikuja kugundua siku zote ukiangalia idadi ya visababishi vya vifo 10 utakuta ugonjwa wa kifua unashika namba 2. Nenda kwenye rekodi ya CDC, ile ya Marekani ya Disease Control, nenda kaangalie. Utakuta magonjwa ya kupumua mwaka 2018 magonjwa haya ya kupumua yalikuwa yanashika nafasi ya pili. Lakini nenda kwenye website ya WHO utakuta kuna magonjwa yanayotokana na pressure, lakini utakuta magonjwa yanayotokana na kupumua yanashika namba 2, kwingine yanashika namba 2. Maana yake ni nini? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ili tatizo ambalo watu wanalikweza sasa hivi na kusema watu wanashindwa kupumua sio jambo geni, miaka yote limekuwepo, lakini kwenye nchi yetu kwa sasa tumelicontrol kwa sababu ya hatua ambayo kwanza moja, rais wetu ametoa maelekezo mazuri, lakini waziri wa afya akasema huu Kwa sababu tumejifunza mwaka 2020. Utaona, nenda kwenye website ya Wizara ya Afya, angalia magonjwa ya nimonia mwaka 2018, mwaka 2019 na mwaka 2020. Utakuta 2018 yalikuwa juu sana, 2019 yalikuwa juu sana, 2020 yalishuka sana. Lakini sababu kubwa ilikuwa kwa sababu ilipotokea corona, kuna watu walianza mazoezi, walitumia tiba asili, walianza kunawa mikono, walianza kufuata zile taratibu za afya ambao kwa kweli ilitakiwa isisitizwe muda mrefu, na tukaona yameshuka sana hayo magonjwa. Na ndio maana waziri wa afya alitangaza kwamba huu ni mwaka wa sisi kuishi maisha yale yanayojali afya, kwa maana tufanye mazoezi, tutumie tiba asili, tule vizuri. Na tunaposema tule vizuri, watu maana yake tule vizuri ni kula vile vyakula vyetu vya asili, kula balance diet, lakini sio maana yake watu wanachanganya kula vizuri wanafikiri ni kula ile kitajiri. Hapana, ni kula vizuri kwa sababu vitu vizuri viko kwenye bustani zetu nyumbani, viko kwenye vyakula vyetu vya asili. Lakini tutumie tiba yetu ya asili. Kwa kweli kwenye nchi yetu sisi hatujajitenga na dunia. Tunajua kuna tatizo liko duniani, ndio maana utaona rais wetu ameelekeza, wizara inasimamia vizuri kwenye mipaka ya nchi, tunahakikisha kwamba tuna control kinachoingia ili tusiletewe matatizo kutoka nje. Na ndio maana ukienda kwenye viwanja vya ndege kuna madaktari wako, ukienda kwenye mipaka yetu tunahakikisha tunapima kuhakikisha kwamba matatizo yaliyoko kwa wenzetu huku hawezi kuingia nchini. Sisi na sisi ni sehemu ya dunia, ila tumecontrol tatizo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi yetu iko salama, na ukienda kwenye hospitali zetu hakuna tatizo wanalolizungumzia. Na mmemuona katibu mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mchemba amekwenda Dar es Salaam, amekwenda Aga Khan, amekwenda Muhimbili. Wiki iliyopita alikuwepo kule Sekou Toure, alikuwepo Bugando, na jana ameondoka amekwenda, yuko Arusha, atakuwepo Arusha, atakuwepo Mawenzi, atakuwepo Mount Meru, na kuwaonyesha ukweli hali halisi nchi inavyokwenda. Kwa hiyo tunachotaka kukuambia, sisi ni sehemu ya dunia, tunatambua kuna tatizo, lakini taifa letu limejipaka kucontrol.
Tumeona hali iliyopo, vitanda karibia 300 vina wagonjwa wa aina mbalimbali, na tumepita hospitali wodi za tiba, na kinachoonekana wagonjwa wapo wa aina mbalimbali, lakini pia kuna swala la wagonjwa kutolewa kwenye vituo vya afya wakiwa wamechelewa, kwa sababu hospitali hii ndio inapokea wagonjwa wote wa mkoa, hata kutoka hospitali zingine za binafsi na zenyewe pia zinaleta wagonjwa hapa. Lakini utakuta huduma zilizopo zinatolewa na madaktari na manesi waliopo, wanatoa huduma kwa vizuri tu, na hakuna hofu ambayo ilikuwa inategemewa kuonekana kwamba kuna hofu kubwa. Kama wananchi wanaweza kawa labda kunasema kuna ugonjwa ambao unaweza ukawa unatishia maisha ya watu. Tujitahidi kufika hospitalini mapema ili tuweze kupata huduma mapema na kuweza kurahisisha huduma pia, badala ya kuchelewa sana kupata huduma katika mahospitali na kukaa kwenye hospitali ambazo zingine haziwezi kuwasaidia sana. Nitoe tu rai pia kwa wafanyakazi wenzangu Wizara ya Afya, tujitahidi kwa kutoa huduma kama ambavyo tunatoa kwenye senta zingine, na tusiwacheleweshe wagonjwa pale ambapo unajua huduma umeshindwa kumhudumia, ni bora ukampa huduma nyingine ya kumsaidia aende kufika sehemu ya kituo ambacho kinaweza kumsaidia. Chanjo sio tiba peke yake, na kama ulivyosikiliza hata kwenye mitandao wanakuambia mgonjwa asiyekuwa na dalili kubwa hahitaji chanjo, mwenye dalili kubwa anahitaji chanjo. Sasa huelewi kama chanjo ile ni matibabu au ni chanjo, maana chanjo inategemea kukinga, lakini pia kubadilika kwa yule virus ambapo inashindikana utaweka hiyo chanjo kwa kitu gani na kwa muda gani. Kwa hiyo hayo maswala yanahitaji si wewe tu na mimi ulijibie, na wewe pia ulitakiwa ulielewe kwamba kama virus anabadilika, je, chanjo ya leo ukiipata, virus wa kesho ukiipata itakuwaje? Una chanjo gani? Na chanjo yenyewe itadumu kiasi gani? Kwa ni masuala ambayo yanahitaji utafiti wa kutosha ili kuweza kujiridhisha katika kila engo, kuweza kujua kwamba itawasaidia watu gani.
Mimi nitoe rai kwa wananchi kwamba pindi wanapokuwa wanaumwa ni vizuri wakaja hospitalini. Hospitali ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote wa aina zote, na mwananchi yoyote anapokuwa na tatizo lolote la kiafya anapaswa awahi hospitalini ili aweze kupatiwa huduma stahiki. Kama ambavyo katibu mkuu amesema, hospitali yetu ina oksijeni za kutosha, ina wataalamu wa kutosha na imejipanga kwa ajili ya kutoa huduma zote ambazo zinastahili kutolewa kulingana na miongozo ya wizara yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi tena kwamba wanapopata changamoto yoyote ya kiafya basi wawahi hospitalini ili waweze kupata huduma stahiki na kwa wakati.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.